Kuna mganga mmoja huyo, watu wote unaosikia hapo wamepiga madini, hata hao waliopiga milioni 150, milioni 50 kwenye duara niliokuwa nafanya kazi, walikuwa wanaenda kwa huyo mganga.
Mama huyo anakwambia
Sasa wewe unafanya kazi kichwa kichwa. Kesho ujiandae, kesho nitakupeleka kwa mganga. Hata mimi naenda huko kesho, maana pale naona biashara zangu haziendi vizuri. Kuna siku nilienda akanipa dawa ya kuchoma, wateja wakawa wengi, lakini sasa hivi hali kidogo sio nzuri. Kwa hiyo kesho saa 4 ujiandae, nitakupeleka kwa mganga. Nikamuuliza ni mbali, akaniambia tutatembea tu kwa miguu, ni nusu saa au saa moja tutakuwa tumefika. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nyaburundo, kilikuwa ni jirani na pale Buhemba. Basi kweli nikaa nimelala, yani hiyo usiku nilikuwa na mawazo sana, yani hata yani, na bahati nzuri yule binti yule baada ya kumuona na gundu sikumleta hata huku nilikokuwa naishi. Kwa mara nyingi nilikuwa naenda kwenye geto lake, na yeye alikuwa ananikubali hatari. Ya nimekaa mpaka usiku, usingizi ukawa umegoma. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kule baa pia nikapoteze muda. Basi nilipofika tu, wale wasichana kila mtu shemeji, shemeji, ulikuwa umeenda wapi shemeji? Kama nilikuwa nimeenda Kahama. Vipi huko? Yaani huko nimeuza viatu ndio nikapata nauli ya kuja huku. Wakacheka. Kaambia ni hapo sina hata 100 shemeji zangu. Hebu kwanza pitisheni mchango. Wakachanga changa pale kama 30,000 wakanipa. Hapo nina kama mwezi mzima sijashika hata 100. Sio mwezi mzima, miezi kama 4. Kwa sababu rasi kipindi hicho yani zimeshakuwa ndefu sana rasi. Na wale marasi wale niliokuwa naishi nao walikuwa na shampoo fulani hivi ambayo ilikuwa inatoka Kingston, Jamaica. Yaani ulikuwa ukiipaka nywele, nywele zinakuwa haraka sana. Basi ilikuwa alafu alikuwa tena na mafuta alikuwa anaitwa sijui majuana, alikuwa ni mafuta ambayo yanatengenezwa na mbegu zile za bange zile. Sijui majuana, sijui ilikuwa inaitwa nini. Basi nilikuwa na rasi ndefu. Yaani rasi nilikuwa naivuta hapa hivi hadi inafika kwenye chembe ya moyo hapa. Kwa wale ambao kama utapata nafasi basi unaweza ukaingia Facebook ukaandika Zablon C Mwita. Zitakuja akaunti mbili, moja ina picha ya rangi, moja black and white. Basi bonyeza ile black and white pale ni follow kisha like, itafunguka utaiona hiyo picha. Kipindi nipo Buhemba kuna picha nimetupia pale za rasi, hata huyo binti utaweza kumuona yuko pale, na hata story story na vitu vingine basi unaweza tukashare pale. Basi tuendelee na story. Basi wakawa wamenichangia kama 30,000. Wakati yule binti alikuwa hayupo. Kuna binti moja, kuna jamaa ambaye siku zile nilimnunulia bia yule.
bia 4.
Yule. Akaniambia, afu wewe nishakutafuta sana wewe. Mpe kireti. Baba, nimesimama, kireti imeletwa ya kwanza. Mhudumu akaambia, wewe kireti ndio mtu anapewa kireti hivyo, mtu wa heshima. Vile mtu anavyopewa kireti. Haya baba njoo simame hapa. Nikasimama. Bia gani unakunywa? Sasa hizo story mimi nilikuwa nazijua. Nikamwambia nichanganyie, changanyie kila kireti liwe, usiweke aina moja, ila nani Kestomili kiliwe kireti moja au mengine mix au piga mawili. Basi wakanipima urefu pa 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 pa. Sijui zilikuwa kireti 6 zile, nikakalishiwa hapo. Tukaanza kugonga na ule mshikaji sasa. Gonga gonga gonga. Yule demu wangu naye akawa amekuja. Yeye alikuwa na company. Tulizishambulia hadi kufika saa 11 tumeshazimaliza. Basi tumetoka pale, yule dada akaniambiaje, oya, bia umekunywa nyingi sana. Yaani leo usipoangalia wewe utapata shida sana. Sasa twende, mimi kuna kinywaji fulani nacho geto nikupe unywe. Yaani kile ukikinywa kile kinakata, yani ulevi hautausikia tena. Basi tukaa kweli tumeenda, akawa ameniwekea nikaa nimekunywa. Lakini nilikunywa huku na machale machale. Kwa kinywaji chenyewe kilikuwa kama Crest water hivi. Hakina yani, hakina sukari, hakina ladha. Sema nisije nikaa ndio unanyweshwa malimbo hata mimi. Maana damu kuna siku moja leo kuniambia, yaani wewe kaka unanisumbua. Natamani hata nikutafutie limbo hata ukae kwenye geto langu hapo tulio, unaendaje kulala huko kwenye maturubai yakiungua. Basi Alivyonipa nakunywa huku na wasiwasi. Wakati huo nimelewa sasa, yani mwili wote nasikia ni ganzi. So nilikunywa karibu nusu kreti. Basi nilivyopiga kile kinywaji kile, maji nipigia aliniwekea kwenye glasi zile ndogo zile. Na unakunywa tu kama maji, yani kipo kama Crest water ilivyo yani, au Evervess. Basi nimetulia tulia kidogo. Yale maruerue niliyokuwa nayasikia yakapotea. Kuna ganzi fulani nilikuwa nalisikia mwilini likapotea. Nilikuwa najisikia hamu ya kula sina, nikaanza kusikia hamu ya kula. Sasa hapo tayari kumeshaanza kukucha, inaelekea saa moja moja. Na wakati huo mama aliniambia asubuhi atanipitia tuende kwa yule mganga. Basi kabidi nikawa nimemwambia yule mtoto wa kike, nikamwambia bwana baby, mimi tangu nimekutana na wewe hali imekuwa mbaya kwangu. Kwa hiyo yani nilikuwa mimi nashikashika hela sana, lakini sasa hivi huwezi amini, yani hata madini nikitoa kule chini nikileta juu hayana kitu. Akasema wewe sasa ndio mwanaume. Mimi nimekaa na wanaume wengi wananichenga, sijui shida ni nini. Na kweli kakaangu, nikwambie tu kweli, mimi nakutanaga na wanaume wana hela, wana kazi nzuri, lakini wanafukuzwa. Sasa mimi itabidi niende kwa mganga kwa swala hilo. Nikamwambia hapa ni. Basi baada ya kuwa nimeingia, yule mganga aliniambia nitoe shilingi 10,000 niitemee mate. Kwa kweli nimeitoa nikaitemea mate. Baada ya hapo nikaa nimemkabidhi. Mganga alikuwa ni mama mtu mzima, lakini sio mzee sana. Alikuwa rika sawa na mamangu mzazi. Basi akaanza akaniambia, baada ya kuwa sasa hapo nilikuwa nimekaa chini, alikuwa amekalia kigoda, akaanza kuitizama ile hela sasa. Akaniangalia, akaiangalia, afa akaniambia pole sana mtoto wangu. Naona juzi juzi hapa ulipata ajali ya moto, nyumba uliokuwa unaishi iliungua na kila kitu chako kiliteketea. Na sio hivyo tu, vitu vyako vingi tu unafanya vinavifanikiwi. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini? Nikamwambia nishajiuliza, lakini majibu sijawahi kupata. Akaniambia wewe una nyota nzuri sana, una nyota nzuri, una nyota nzuri ya kifalme. Unaona, afu majina ulionao yote ni majina makubwa, lakini kuna mtu anakukwamisha, na sio mwingine ni babako mzazi.
Babako wewe
Babangu mimi yani.
anakukwamishaje?
Ndio nikamuuliza sasa, nani kwamishaje? Akaniambia juzi juzi hapo ulivyokuja kuna zawadi ulileta. Katika zile zawadi ulioleta kuna nguo ulimkabidhi babako, baadhi ya hizo nguo alizipeleka kwenye kimila. Kwa hiyo yani nia yake na dhumuni yeye, yani yeye hataki kukuona wewe ukifanikiwa yani.
Kimila ni wapi?
Kimila yani huo ni wazee fulani wa kimila. Kuna sehemu wao wanakutana kwa ajili ya watu ambao labda kama mtu amekusingizia kitu unaenda kushtaki pale, afu yule anaitwa, akikataa basi kuna dawa zinatengenezwa. Kwa hiyo kama ni kweli wanakusingizia basi anakurudia wewe, kama ni yeye anamrudia yeye. Yani kwa kifupi, au hiyo sehemu ya kimila sio sehemu nzuri yani. Ehe. Kwa hiyo yani kama vile yani tuseme kama vile yani amewapelekea waganga au wachawi fulani hivi. Sasa akaniambia baada ya kuwa hizo nguo zimepelekwa huko ni za kwako ambazo ulimpatia, lakini na kuna nguo yako moja siku unaondoka ulitafuta ukuipata, nayo pia waliichukua. Na kweli mimi kuna t-shirt moja ilikuwa na mistari mistari, nilitafuta sikuiona. Unaona, kwa hiyo akaniambia baada ya wao ndo wamekufanyia hivi, yeye na mama yako mdogo, na kwa kifupi babako yule hapendi upate maendeleo, anapenda mdogo wake anayekufuata wewe ndo apate maendeleo, wewe hamna, kwa sababu yeye anaamini kwamba wewe sio mtoto wake. Sasa nikamuuliza yule mganga, mimi hilo neno wewe ni mtu kama sijui wangapi unaniambia. Sasa hebu nataka uniangalizie hapo. Huyu mzee ni babangu sio babangu? Basi akapiga piga manyanga hapo, akaongea, akaimba imba nyimbo zake za Kiruga. Baadaye akaniambia, bwana, mimi sitakwambia chochote, wewe utakuwa ni uchonganishi. Lakini ninachokuambia kaa mbali na huyu babako. Alafu mambo vitu vyako unavyovifanya hakikisha asijue chochote. Yaani kama kuna uwezekano hata nyumbani kwenu kule usiwe unaenda. Kwa sababu wewe ukiendaga tu kwenu ukirudi majanga. Hilo ulishawahi kulishuhudia?
Nikamwambia ni kweli, hata hiki kipindi nilivyoenda nyumbani kusalimia, nilivyorudi nilienda tripu moja tu Uganda, narudi nyumbani niliokuwa naishi kaungua, kila kitu changu kikateketea. Yaani kwa kifupi mambo yangu yamerudi nyuma sana mamangu. Na hapa tangu nimekuja mwanzoni nilikuwa napata pata visenti, lakini sasa hivi hali imekuwa ngumu sana, yaani sipati kitu. Akaniambia sawa, sasa mimi nataka nikupe ndagu ya utajiri.
Huyo mama.
Uko tayari? Nikamwambia niko tayari mama yangu. Akaniambia sawa, sasa toa shilingi 50,000 kwa ajili ya gharama zote. Nikamwambia ni hapa mama, mimi nimebakiwa na 10,000 tu. Yaani sina hela nyingine tofauti na hiyo. Akaniambia sawa, madamu umeshaangalia tatizo lako ni nini, kwa hiyo naenda kajipange. Wewe nenda duarani uende ufanye kazi, ukirudi hapa uje na 50,000 nikupe ndagu yani, na afu nikusaidie, nikutambikie, nikuchanje dawa za kinga, basi mambo yaendelee. Nikamwambia basi sawa. Basi nikawa nimetoka, nikamweleza mama, nikawa nimemuomba nikopeshe 50,000, mama akasema hana. Basi tukawa tumerudi siku hiyo hiyo nikawa nimeingia duarani. Kwa sababu nani ilikuwa imefunguliwa.
Ilo duara.
Ilo duara si mwanzoni nilienda nikapiga kazi, nikaja tena siku ya pili.
Ni mgodi au duara ndo lilifungwa?
Yaani walifunga mgodi yote. Sasa hilo long base hilo ina maana lilikuwa limefunguliwa hiyo siku, ilikuwa ni siku ya pili. Kwa hiyo mimi nilipofika tu nyumbani nilikula, mimi nikawa nimenunua mifuko, nikawa nimezama. Basi baada ya kuwa nimezama, nilienda moja kwa moja mpaka sehemu moja. Hiyo sehemu nilikuta jamaa mmoja ana ponchi. Nikawa nimemuomba, bwana brother, na mimi naomba nifanyeje? Ni ponchi. Akawa ameniruhusu. Kwa hiyo nilivyoanza kuponchi pale, kuna jamaa walikuja wakanitoa kwa fujo. Na kuna mmoja ambaye ndo alikuwa amegundua ile sehemu, alikuwa anaitwa Ochengi. Alikuwa amekuja na panga pale, wakazozana zozana. Basi mimi nikawa nimempisha pale. Basi baada ya kuwa nimewapisha wale jamaa, yani walifanya fanya tu kidogo, nguzo ikawa imevunjika juu, bomu juu likawa limeshuka chini kubwa sana, likawa limewaangukia wale jamaa. Basi baada ya kuwa jiwe limewaangukia, mmoja alikufa pale pale, mwingine akawa amebanwa miguu. Basi kilichofuatia pale ilibidi watu wafanye utaratibu, wakawa wamemtoa yule jamaa mwingine, naye ilichukua muda sana hadi kumtoa. Na baada ya kuwa ametoka, mimi nilimshukuru Mungu tu kwa sababu nilijua kama ningeendelea kuponchi pale, na maana mimi ndio ningefia pale, na haukupita muda. Basi nakumbuka nilikutana na jamaa mmoja, tukawa tumeshirikiana, tukawa tumefanya kazi, na tulivyotoka tuliuza, nikawa nimepata kitu kama 70,000 hivi. Kwa hiyo nilioga siku hiyo hiyo, nikawa nimeenda kwa yule mganga. Nilipofika nilimpelekea ile hela yake, na baada ya hapo akawa nimetoa dawa zenye dawa za kuoga, nikaoga.
Yaani ile 50,000 ambayo alitaka mganga.
Kwa hiyo niliipeleka. Baada ya hapo akaniwekea dawa nikaoga. Baada ya kuoga aliniagiza vitu ambavyo natakiwa nivilete. Kwa hiyo nimeenda, japo ile ilinipungua, lakini nilipita kwa yule msichana wangu yule. Akawa ameniongezea, nikaa nimevinunua, na ilikuwa ni kuku, tumbaku, maziwa mgando na asali pamoja na ulezi. Ulezi sijui nilipeleka ulezi, kama sio ulezi mtama. Kawa nimepeleka. Ulikuwa mtama. Basi baada ya kuwa nimepeleka, nililala kwa yule mganga. Kesho yake asubuhi akawa ameniwekea tena dawa. Tena aliniambia huo usiku kwamba wakati naenda kulala nisiongee na mtu yoyote hadi asubuhi.
Ukiwa hapo kwake au ukiwa wapi?
Kwake.
Kwani kuna watu kwake mpaka waseme usiongee na mtu?
Kulikuwa na watu wengi. Unajua mganga mzuri huwezi ukaenda kwake ukakosa watu. Hata wakati tu tumefika ile siku ya kwanza tulipanga foleni sana. Siku ya pili kidogo foleni haikuwa kubwa. Basi akaniambia nisiongee na mtu hadi asubuhi, na nilifanya hivyo. Asubuhi nilichukuliwa, nikaenda nikapewa dawa nikaoga. Baada hapo akanichanja dawa.
Akanitengenezea azima. Yaani azima ipo kama ilizi, ile yenyewe inakuwa ni ya mduara.
Lazima ni dawa au nini?
Ni kama ilizi, ni ilizi na yenyewe, lakini kuna azima na ilizi. Ilizi ile inakuwa na pembe nne, lakini azima yenyewe inakuwa ya mduara, yani kama goroli.
Kama yai.
Kama yai yani. Ehe, ilikuwa nyeusi. Kwa hiyo akanipatia yule mama, alifukisha kwanza nani udi, baadaye akaifukisha ubani, akawa amenipatia. Kwa akaniambia hii hapo utakuwa ukishaingia duarani unaenda nayo, itakuwa inakusaidia, na ukishatoka unaitunza.
Hiyo azma imewekwa nini na nini ndani?
Inakuwa na dawa, yani ni kama ilizi. Lakini mimi siwezi kujua waga wanachanganya nini na nini yani. Basi kweli nilifanya kazi vizuri, yani nilikuwa nikiingia duarani nikitoka napata hela, nanunua nguo nini, na ule binti wangu naye alienda kule kwa ule mganga, akawa naye amemsaidia kidogo, hali ikawa sio mbaya. Lakini baada kama ya wiki ile azima ilipotea.
Wewe ulipoteza.
Lakini nakumbuka niliweka mfukoni, nafika duarani pale natoa hela nilipe ili wanishusha kwenda chini, kuangalia angalia mfukoni, ile azima haipo. Basi nimefanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yani hali inazidi kuwa mbaya, nikabidi tena nikarudi kule. Basi nilivyorudi nikamuelezea. Akaniambia sasa wewe kama ulipata hela kwa nini ukurudi huku hata ulete hata shukrani? Unajua mimi ndio maana nashindwa kuwasaidia wachimbaji. Mchimbaji ukimsaidia kishapiga hela, umuoni hali ikiwa mbaya ndo anakuja. Sasa akaniambia siku nyingine mimi leo nakutengenezea, ukiharibu ukija hapo na kupiga viboko ili upate akili. Nikamwambia sawa mama. Akaniambia haya sasa una 50,000? Nikamwambia 50,000 ninayo, bahati nzuri nilikuwa ninayo. Sasa nilijua yule mama lazima nikienda ataniomba tena hela. Basi na hiyo hela aliniazima msichana wangu ambaye nilikuwa ninaye. Basi nimwambia 50 ninayo, ila ndio hiyo hiyo nilionayo. Kwa hiyo nitaomba unipunguzie kidogo. Akasema sikupunguzie hata 100. Maana hiki kitu nachoenda kukupa ni kitu ambacho kitakufanya wewe uwe tajiri mkubwa sana duniani hapa. Yaani kila mtu atakujua yani. Nikamwambia sawa mama. Nikaa nimemhesabia ile hela yote, mimi nikabaki sina hata 100. Basi siku hiyo sikulala. Alinifanyia tu dawa. Baada ya hapo akanitambikia, akanichanja, akanipandisha kwenye kinu, akanishusha, akaniambia nitakapotoka pale niende moja kwa moja mpaka kwenye maduara ninayofanyia kazi. Nikamwambia kwa hiyo sitapitia nyumbani kuchukua vifaa wala nini. Nikamwambia utapita nyumbani utachukua vifaa vyako unavyofanyia kazi. Ila usibebe maferu, uende uponchi mwamba. Sasa kuna alinipa ule, kama sio ulezi ni mtama. Akaniambia wewe unafanyia kazi maduara matatu. Na kweli nilikuwa nafanyia kazi maduara matatu. Sasa utakachofanya, tunauona huu ulezi, sijui ulikuwa ni ulezi sijui ni mtama, uende na udi marashi sehemu utakayotaka kufanyia kazi. Ukifika pale washa udi wako, afu mwaga huu mtama sijui kwa ni ulezi, mwage ukutani. Ukishamaliza useme chochote yani. Ikiwezekana sema tu kwamba nimekuja wazee wangu mnipe mali. Napoanza kuponchi hapa nikutane na pocket ambayo nikiuza nitapata hela nzuri yani, nitakuwa tajiri kama vijana wengine na watu wataniheshimu kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Umenisikia? Nikamwambia ndio, nimekusikia mama. Haya. Basi kweli mimi nimetoka pale, nikaenda moja kwa moja mpaka nikokuwa naishi guest, nikachukua vifaa pale. Nikaa nimeenda kweli. Na aliniambia kwamba maduara ninafanya matatu, duara moja nitakuta watu wanagombana. Hiyo duara nitakalokuta watu wanagombana basi nizamie humo humo. Basi nimeenda duara la kwanza hamna anayegombana. Nilianzia ile duara la marasi ile. Hamna mtu anayegombana. Nikatoka hapo nikaenda duara moja la wamachinga. Nikakuta wanagombana pale, wanapigania viroba. Nikalipa hela, na pale kulikuwa na usumbufu wa kushushwa, lakini nililipa tu hela nikashushwa yani bila shida. Kafika kule chini nikatafuta sehemu, hilo duara la machinga lilikuwa limetobokezeana na long base. Basi kwa nilivyoshuka pale nilipita chini kwa chini, nikapita sehemu moja inaitwa kwenye matufe, nikaenda kutokeza sehemu moja inaitwa kwenye gesi. Hiyo sehemu ilikuwa na gesi sana. Na ndio sehemu alikokuwa anaishi jini Maimuna.
Basi nikaenda mpaka sehemu alikuwa anaishi Maimuna, nataka kulikuwa na support, yani ni kamba unashika ndio unaning'inia unaingia mle chini. Nikataka kwenda pale, lakini roho nyingine kaniambia hapana, rudi. Watu wengi walikuwa wakiingia sehemu hawarudi. Basi nimeenda sehemu nyingine. Sasa ile sehemu niliyoingia nilimwaga ule kwanza nilichoma udi marashi kama nilivyokuwa nimeambiwa na ule mganga. Baada hapo nimemwaga ule mtama. Nilipomaliza nikanuia maneno yale ambayo yule mganga aliniambia.
Ulisema kwa sauti au kimoyomoyo?
Moyo moyo yani, lakini niliongea tu lakini kwa sauti ya chini. Maana ile eneo hakukuwa na mtu. Basi nikaanza kuponchi. Na aliniambia nisipige sempo, yani mimi nikifika ni kuponchi tu. Basi nikaanza kuponchi, nikaponchi, nikaponchi, nikaponchi. Hujapita muda ile sehemu likaanza kulia. Pu pu pu, yani kama vile mbele yake kuna uwazi. Baba hujafika muda kweli nimepasua uwazi mbele yangu. Nimetoboa sehemu ambayo kulikuwa yani kama vile na barabara. Yani nilivyotoboa tu iliingia hewa moja yani kama ya AC ya kiyoyozi yani. Haukupita muda nilisikia kitu kinalia. Kupiga tochi hivi. Baba ilitoka bonge ya chatu, kuna chatu fulani hivi waga wana metameta hivi. Akatoka. Sasa ni kuna kitu nilisahau kuambia kwamba yule mama aliniambia kwamba nitakapoingia duarani kule kufanya kazi nitakutana na kamba. Nimkamate nimweke kwenye mfuko nimletee pale.
Kamba mnyama au kamba nini?
Kamba, mimi aliniambia kamba.
Yaani utakutana na kamba.
Nimkamate nimweke kwenye mfuko nimfunge nimpelekee. Kwanza kabla hapo wakati na punch, kabla halijatokea hilo tukio la kudunda, walikuja jamaa wakachukua mawe kidogo, wakaenda kupiga sample. Walivyorudi wakaniambia ngoja tuungane, kwa sababu nishaambiwa na aliniambia nikiwa nafanya kazi nisiongee na mtu. Hicho kipande nilikuwa nataka kukisahau. Kwa kuna jamaa walikuja wakapiga sample wakaja. Wakasema hiki kiroba hali ikiwa ngumu mbaya, lakini hakufikia. Joya tuwe wote. Nikataka kuwajibu nikakumbuka nimeambiwa nisiongee na mtu, nikakausha nikaendelea kuponchi. Wale jamaa wakaenda, na walikuwa ni Wanyamongo na sio kawaida yao yani. Wakaenda kwa kukaa kidogo ndio nikaa nimetoboa, likatoka bonge la joka. Ndio sehemu nilikuwa nimetobozea yani kwenye hilo tundu. Toka bonge la chatu kubwa sana. Fahamu au mkono mdogo.
Kama mkono.
Sema labda size ya hili paja hili.
Paja lako hili.
Ili paja size hii. Basi anatoka hivi nampiga tochi, anakuja upande wangu anatoa ndimi. Na mimi nishapewaga stori za chatu kwamba chatu wakubwa wanameza watu. Nikarudi nyuma akatoka kabisa yani sasa mpaka hii sehemu niliyokuwa yani. Basi nikaanza kupiga kelele, watu wakawa, bahati nzuri kwa mbele kidogo kulikuwa na watu. Wakawa wamekuja wakaanza kumulika, naambia jamani chatu wanamulika, wakaanza kumtupia mawe, akakimbia kimbia mle ndani mle, akaingia kwenye mawe. Kuna sehemu kulikuwa na mawe mengi, akaingilia mle, akapotelea humo. Kwa hiyo watu wakasema mwe makini, huyo chatu ni mkubwa, anaweza akameza mtu. Basi baada ya kuwa chatu ameondoka, mimi nilipakia yale mawe yangu kwa sababu nishaambiwa kwamba ni yale mawe ni ya bei mbaya, niliyapakia. Baada ya kupakia nilipata mifuko miwili na nusu. Kwa hiyo nikaisogeza mpaka kwenye duara moja ambalo ndio lilikuwa refu sana. Ilikuwa sijui linaitwa duara gani, lakini la long base, ila long base kulikuwa na maduara mawili, hilo la winchi na lingine la kawaida. Sasa hilo la kawaida ndio nilipitia. Basi baada ya kuwa nimefunga kiroba cha kwanza kimeenda, kafunga cha pili kikaenda, nimebakiza linusu. Linusu nikalifunga na mimi nikavaa kamba, nikapanda juu mzee baba. Ile duara lilikuwa na futi 110. Yaani nimepanda tu sasa nimefika juu sasa ndo ninaanza kuona mwanga hivi. Baba nilisikia kamba inakatika yani.
Kamba ile ya supporter.
Kuacha support. Ile duara alikuwa na supporter. Hii kamba ya nani ambayo ndio unavaa yani na kupandisha kwenda juu. Basi nilianza kushuka chini.
Wewe ilikatika.
Ilikatika. Nilianza kushuka chini ninajibamiza, ndio nijibamize, kuna alama iko hapa hivi. Jibamize hii alama mpaka leo ipo. Na huku kuna sehemu nilijichubua upande huu wote, mikono hii, lakini Mungu alivyo ya ajabu bwana. Kwa kweli ndio maana wakati mwingine Hata kwenye kitabu changu cha iki cha Gamboshi namba 2 pale mwisho kuna maneno niliyaweka ambayo watu wengine hawakuyapenda, lakini niliona angalau nirudishe fadhila kwa Mungu na kwa Yesu pia. Ya, ni siku ambayo kiukweli nilijua nimekufa yani. Watu wengi ambao kamba zilikuwa zikikatika walikuwa wanakufa kifo kibaya sana. Ndio maana tufanye maximum, ile sehemu niliyokuwa nimefika ilikuwa ni futi 100. Lakini Mungu sio Asumani, nimekaribia kufika chini, kamba ilienda ikaingia kwenye mawe yake. Siku na mawe ukuta amesimama hivi, ile kamba ikawa imeingia hivi, imebana kwenye jiwe, nikabaki na ning'inia.
Jiwe likakuponya kupitia nguvu ya Mungu.
Jiwe likaniponya. Wewe acha tu. Ile ni moja ya siku ambazo kiukweli siwezi kuzisahau. Japo nimenusurika mara nyingi nyingi, twende tu hata mbele kidogo hapo kuna kipande kingine. Lakini hiyo siku ni siku ambayo siwezi kuisahau. Basi baada ya kuwa ile kamba imeenda imegota kwenye jiwe la pembeni mwa duara, kulipita kama dakika 2. Wakati huo nilikuwa nalia naomba msaada, watu waliokuwa chini wananiambia tulia hivyo hivyo, unavyoendelea kupiga kelele hiyo kamba itaachia. Alafu tafuta sehemu huko juu kanyage ushikilie na mawe, ili hata kama inaachia unapata sehemu ya kuning'inia. Sasa hapo ilikuwa jirani, chini pamebaki kama futi 20 hivi au 30. Sana sana kwa 20 15. Jamaa wakawa wameshuka wengine kutoka juu, wanafika wananikuta pale, wakapiga kelele. Sasa walikuwa wamepeana ishara kule, wakapiga kelele wakaambia huyu huku hajafika chini, simameni, simameni, zuieni tumdake. Basi wale jamaa kule juu walikuwa makini sana, wakawa wamezuia. Kwa wale jamaa wakanikamata, wakawaambia kule watushusha kwenda chini. Wao walitushusha, na pale nilikaa muda karibu nusu saa nzima. Kwa hiyo mpaka kamba mpya ije iletwe, ifungwe, watu wateremke. Da, ni kwamba nishakaa pale muda. Kwa hiyo nilishushwa hadi chini chini, nikamwambia mimi hapa tena siwezi kuvukia hapa, inabidi nizunguke nivukie upande wa pili. Kwa kweli tukawa tumezunguka upande wa pili, nikashuka, nikatoka nje. Basi nimetoka damu tu zinachuruzika, kila mtu ananipa pole, wengine wananipa hela. Baadaye nikachukua viroba vyangu vile nikauza navyo, havikuwa na sample nzuri, niliuza 10,000 10,000 viroba vile 20,000. Basi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikazama tena duarani. Basi na siku hiyo nimezama, kuna mtu alikuja kwenye hoteli ya mama, akawa amesema kuna sehemu chekecheke imeshika, kiroba kinatoa hadi 500,000. Basi kwa sababu na mimi sikuwa na hela, nikawa nimeenda kule. Kwa hiyo nimefika, nimepanga foleni, hatimaye ikafika zamu yangu, nikapakia viroba vinusunusu vinne. Sasa wakati navisogeza, nimepeka kinusu cha kwanza, cha pili, narudia cha tatu. Sasa nimeshakibeba, yani tuseme nimetembea hatua tuseme kama 10 hivi. Nilisikia tu kishindo nyuma yangu, kigi. Nageuka hivi, napiga tochi, ni vumbi tu linatimka. Na ile sehemu niliyotoka mimi kulikuwa na watu kama watapungua sana basi ni 50.
Ulikuwa wengi.
Walikuwa wengi, wote walifia pale pale. Na ile sehemu ilikuwa na bonde, ilifukiwa mpaka tena kukatokea tena mlima kwenda juu. Basi mimi nikasema Mungu ni wa ajabu. Nikawa nimesogeza vile viroba vyangu, watu wengine wanakuja pale wanalia. Nikasogeza mpaka nikafika mlangoni, nikaa nimetulia. Nililala hapo sana. Kumbe kule juu taarifa zimeshawafikia kwamba mimi huku nimeshakufa.
Kuna wale watu 50
Maki kujamaa aliyeondoka kaniacha pale mimi nachimba. Yeye alitoka, yani kabla hajatoka nje aliletewa taarifa kwamba ile sehemu imeshafunika watu. Kwa akajua moja kwa moja na mimi nimefanyaje?
umefunikwa.
Nimefunikwa na kifusi. Wakawa amempelekea mama. Kwa kesho yake mimi asubuhi natoka, vile viroba mimi naviuza, naenda nyumbani, mama ananiona ananikumbatia, yani nimekuta pale kama kuna msiba hivi. Basi ndio wanaanza kuniambia, oh, sisi jana tumeshuka mle, tumekutafuta sana, na tukaenda hadi sehemu ya tukio, tukajua tayari umeshakufa. Basi walinipa pole hapo, wakaniambia kaa utulie sasa, hatuona msaidia mama hapo nachoma nyama, Wewe umeshakutana na mkosi, mmo ndani sio pa kwenda. Basi nikazuia zuia, nilikaa nilimsaidia mama kupika, napika chapati, mandazi, nini, makorokoro yote kama mwezi.
Wewe ulikuwa unapika.
Namsaidia.
Maana kupika chapati unajua.
Mimi niko vizuri. Mimi nakwambia nimetoka home na miaka 8. Kwa mimi nimeanza kujitegemea niko mdogo sana.
Mandazi,
Yaani sijui maegi chopu, masharifu manini, yani niko vizuri. Sikuwa na binti wa Kiarabu.
kukuna nazi,
Nazi mimi sijawahi kukuna. Mtoto mmoja wa Kitanga alikuwa kuniambia nifundishe kukuna nazi, nikamwambia sasa hizo biashara zingine sio hizo.
unakaa kwenye kile kigoda.
Hamna hizo biashara, hamna.
Unakunia kwa pembeni huku.
Hamna. Wewe unaweza shehe. Tuendelee.
Kwa sasa yule mganga alikudanganya kwamba utakuta kamba hukuleta.
Alafu nisahau kukwambia nilirudi kwa yule mganga yule.
Ulirudi wapi?
Baada ya kuwa nimepona, baada ya siku 2 nilirudi kwa yule mganga. Nikamwambia bwana, mimi nimeenda kule kamba sijakuta, ila kamba imekatika. Kwa kumbe wewe ulikuwa na mpango wa kunitoa kafara.
Ah, pale ulivyokatika ile juu.
Hicho kipande tulikisahau, nilikisahau. Kwa yule mganga aliniambia hivi, kamba nilikuwa natakiwa nimpelekee ni yule nyoka.
Wewe ni mkamata yule nyoka umpelekee.
Mpelekee, afu nyoka yenyewe ilikuwa bonge la joka lile, afu tindo nilikuwa nataka eti nilikamate nimpelekee.
Ulimweka wapi?
Eti kwenye mfuko. Si mle tunaingiaga na mamifuko. Eti kwa ameniambia eti ningemshika angekuwa mpole. Akaniambia yule nyoka waga anatema madini. Lakini ingekuwa nalazimika kila baada ya miezi 3 natupa binadamu anameza. Angekuwa anataga madini fulani yanaitwa lulu, almasi hizi zipo zinaitwa platinum nyekundu, angekuwa anazitaga.
Ungekuwa unasitaga wapi? Ukiwa naye nyumbani.
Chumba ambacho ningemuhifadhi.
Ina maana ungembahatika kumchukua, manake ungeenda kwake kisha akakwambia kamweke sehemu fulani kwenu. Angekuwa anakula watu.
Ya maana eti ningekuwa na kila baada ya miezi 3 ningekuwa namwekea mtu anameza.
Watu wanatoka kwenye familia yako au tu mtaani.
Sehemu yoyote tu mtaani nini nampelekea anameza. Si akina Ginimbi hao walikuwa na majoka ya hivyo. Si ule hujasikia story hiyo? Zamani kuna watu walikuwa wanafuga manyoka. Ya unachukuliwa unatupwa huko unamezwa. Kuna machatu fulani hivi yalikuwepo zamani, ila siku hizi ni nadra sana. Ni design kama ya huyo chatu niliyomuona. Wenyewe waga watagi mayai, waga wanazaa. Wanazaaga chatu wengi sana. Na ukimkuta anazaa, anaweza kuzaa karibu lisali zima, anatotoaga tu vichatu vidogo vidogo. Sasa huyo chatu waga anazaa madini. Na hata akiwa sehemu za msituni usiku waga anatema dini lake, hilo dini linakuwa linawaka. Kwa hiyo wadudu wadudu wanasogea pale, yeye anawameza, afu baadaye anameza. Lakini ukimuua hilo dini waga alionekana lipo kama ilizi ya simba.
Kwa ni kama sio chatu wa kawaida sasa.
Ni chatu, ni jamii ya chatu, lakini ni chatu ambaye sio wa kawaida. Maana chatu wa kawaida anataga mayai. Sasa huyo chatu mwenyewe, huyo mwenyewe anayetagaga madini, yeye waga anataga chatu kama chatu, yani vidogo vidogo. Niliwahi kumbahatisha siku moja Discover TV moja inaitwa Discover, ndo nikamuona anataga, ila niliwahi kuonyeshwa picha yake.
Sasa ulivyofika kwa mganga pale, ukaanza kumuelezea bana kilitokea hivi na hivi na hivi. Yeye akakwambia nini?
Aliniambia nimeshaharibu ndagu. Kwa hiyo nikapambana na hali yangu, au nitafute hela zingine nimpelekee anipe ndagu nyingine ambayo imebaki moja tu.
Baadaye ulikuja kutafuta ile ulimrudia tena mganga baada ya siku hiyo.
Nilirudi